Na wa katikati. Lakini ubora wa Clatous Chama Mwamba Lusaka, namna ambavyo ana rotate kama pia akiwa uwanjani, free player, free role player, alikuwa bora sana kuanzisha mashambulizi. Unaona kwa kutoka kulia na kuja katikati, namna ambavyo alikuwa anatengeneza nafasi. Angalia ambavyo kuna chance, kuna nafasi kama mbili amemtengenezea Jean Marc Baleke, moja imegonga nguzo na moja imetoka nje. Wow, alikuwa bora sana leo Clatous Chama Mwamba Lusaka. Na sio leo tu, ni as usual, imekuwa kawaida yake. Chama akiwa katika ubora wa asilimia 60 tu, timu inapata matokeo mazuri. Lakini angalia huyu anaitwa Kibu Denis. Leo kwangu alikuwa ndo man of the match kwako.
Man of the match.
Yeah, man of the match kwangu.
Asilimia mia. Haina ubishi.
Haina ubishi. Alikuwa na rate ya 10 kwa 10. Rate ya 10 amescore mara moja Kibu Denis, lakini Kibu Denis alikuwa anafanya upande wa Juma Shabani back line up ya Yanga isipande.
Wa beki za
Kwa hiyo hata ile kuna overlap Yanga wanakosa nguvu kwa sababu wako wachache. Kwa hiyo katikati sisi kuna eneo la kuzuia mstari wa mwisho tunakuwa wengi kwa sababu tu wanamhofia Kibu Denis, ana speed, ana mbio, ana nguvu na ana pumzi, ana body control.
ball control.
Unanielewa? Ndio umuhimu wa Kibu Denis. Lakini uwepo wa eneo la mwisho kuna mfumo wa 4-2-3-1, G Mark Otto Sirandi Baleke kuna mstari wa mwisho wa one third ya uwanja pia ilikuwa ni faida kwa Simba kwa sababu watu wote wameingia kummark nani? Baleke.
Baleke.
Kwa Baleke ni mchezaji hatari, atafunga. Na umeona ambapo amemark sana. Wakati una mark Baleke tunapata advantage kwa nani? Kwa Kibdenga.
Kibdi.
Kafunga goli bora sana leo. What a goal. Lakini angalia goli ambalo tumepata sisi. Ile goli alilofunga Kibu Denis, goli ya tatu, lilikuwa goli halali. Mwamuzi wa kulia alikuwa mbali na mstari wa mwisho. Ule mpira wa mwisho aliocheza beki ya Yanga Dickson Job, ile ilikuwa imeua offside.
Beki ya Yanga aliocheza.
Maana yake mpira aliopata Kibu Denis ulikuwa ni mpira halali na lile goli lilikuwa ni halali. Kwa leo angepigwa goli 4 au 5. Lakini angalia ambavyo Saido alikuwa bora sana kwenye kufanya tunasema counter to press. Kuna zile articles of attacking. Counter to press ndio ambao imeua leo hawa Yanga. Yanga tulikuwa tunawakabia juu. Walikuwa wakianzisha mashambulizi, Saido ameshafika, Kibu ameshafika, Baleke ameshafika, Chama ameshafika. Mstari wetu wa katikati wa ulinzi ulikuwa unasogea kwenye uko juu.
Unakuwa uko salama, unasogea juu.
Then mstari wetu wa mwisho wa ulinzi unasogea pia juu. Kwa hiyo ni advantage ya moja kwa moja. Kwa hiyo Mashabani na Morocco wana hizo wanaweza ku overlap na kumwaga maji. Lakini wanakutana na beki wetu bora kabisa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. What a performance today. Leo tulikuwa tuko bora, tumewazidi katika kila eneo. Na huu ndio mpira wa darasani. Leo Robertinho anataka kuwafundisha tofauti ya shirikisho kombe la Ruza, QT na klabu bingwa.
Ukienda kwa upande wa mbinu za kocha Robertinho, kipindi iko Vipers amefunga Yanga hapa hapa goli 2 na leo amefunga goli 2. Unaona hisi amemshinda wapi Nabi?
Tactics, technical. Mwalimu wote wewe, mwalimu anapimwa kwa vitu vinne. Kwanza technical ability. Pili tactics ability. Tatu mental psychology. Namna kuwa inject wachezaji wako, kuandaa before the game. Joash Onyango baada ya kuwa na makosa ya ups and down mengi kwenye mechi ya Raja ya home and away, hawa Yanga wamemwimba sana Joash Onyango. Tuleteni Onyango.
Walikuwa wanamtamani apangwe
Tunamtamani Joash Onyango awepo, tukampime umri.
wakiamini kama watafanya uchochoro.
Robertinho akasema sibadilishi. Robertinho nikampiga simu Robertinho, kama Robertinho, Onyango namuona kana na mapungufu. Hivi utampanga kweli? Akaniambia sibadilishi mchezaji. Namweka Onyango na atakwenda kucheza, atakuwa mchezaji na mchezo bora sana. Atatoa classic ya mchezo siku hiyo. Na kweli umeona leo amekaa na wachezaji akawaambia mnaweza. Nendeni uwanjani kama mchezi na Yanga. Nendeni uwanjani kama mnacheza na EF. Nendeni uwanjani kama mnacheza na Dodoma Jiji au mnacheza na Sinza Star pale Kinesi. Yanga mumwache nje ya uwanja. Kwenye pichi kachezeni kama mnacheza na Horoya. Umeona mpira. Ndio maana leo unaona wachezaji wa Simba asilimia 58, wao walikuwa na 42. Complete pass ambazo tumefanya sisi, tupiga pass complete pass 288 complete. Yeah, lakini overall pass ambazo tumepiga uwanjani ni pass 419. Chama peke yake amepiga pass 170. Joash Onyango wewe unamjua wewe, kapiga pass 95 leo. Yeah, Kibu Denis kapiga pasi 35 ambazo ni accurate pass complete. Kwa hiyo unaona hata kwenye first half, second half wao wakaonekana kwamba hawakuwa bora. Ni game approach ya mwalimu. Tumeshapata goli 2. Tumewazidi kila kitu. Wiki ijayo tuna Wydad Casablanca, CAF Champions League. Pale juu kuna mashushusho wa Wydad wamekaa. Kuna viongozi wa Wydad wamekaa juu wanatizama game. Kuna haja ya kujichosha? Robertinho akamwambia sasa saa hizi tunacheza 4-4-2. Tukiwa hatuna mpira ni 4-2 4. Unanielewa? Tukikabwa itakuwa ni 4 1 4 1. Unaelewa vizuri? Akabadilisha mfumo automatic kwa sababu tumeshashinda. Ndio maana na wao tukawaachia wacheze kwa eneo lao. Ndio maana pasi nyingi ambazo wamepiga kwenye eneo lao. Then set pieces ambazo wamezipata hazikuwa na athari, zote zilikuwa blocked. Lakini ukimwangalia ni kama ni maturity player. Unajua wanasema ukiishi na watu wenye akili na unakuwa na akili. Ni matured player. Namna ni kama unaweza kufikiri mkomavu amecheza dabi karibia 10. Lakini tu dabi yake ya kwanza angalia ambapo alikuwa akiwafokea beki zake akifanya uzembe. Ali Salim alikuwa bora sana. Alikuwa na rate ya 10 ya 10. He was very fantastic today. Excellence. Kwa hiyo leo tulikuwa bora katika maeneo mengi. Sio tu uwanjani. Kuanzia mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi mpaka mashabiki tulikuwa bora leo.
Kiwango cha leo tukipeleke kwenda kushindana na Wydad.
Yeah, why not? Mpira mkubwa, hii shule ilikuwa ni shule ya CAF Champions League, sio ya ligi kuu. Hiki kiwango ni kikubwa. Hao wameingilia nafsi yako. Umekosea heshima mpira wako. Umekosea heshima klabu yako. Leo Simba tunafurahi hivi, wewe hukuwepo. Tunawaomba mashabiki wa Simba tujaze watu full house, watu 60,000 hapo kwa Mkapa tarehe 22. Tuje tumtemeshe bungo huyu Wydad Casablanca. Atapigwa siku hiyo kama ngoma hapa. Atapigwa siku hiyo kama kikaliwa hapa Benjamin William Mkapa. Tunamwambia hii ni call up. Unajua Yanga ameingilia ugomvi. Ugomvi ulikuwa muhusu. Hii mechi leo kwa ya Wydad hii. Hii mpira mkubwa sana huu brother. Nabi leo ameshika magoti pale. Yeye ameshindwa kufungulia. Tambi nani ameshindwa kula tende pale wakati wa kufuturu. Refari alipoweza kusimamisha mchezo. Kwa hiyo wameingilia shughuli sio yao. Hii ni call up kuelekea klabu bingwa CAF Champions League. Sisi ndio wakubwa nchi hii, lazima watu waheshimu. Barani Afrika CAF ranking si namba 9. Yanga ngapi? Unaweza kutembea hapa mpaka Kigoma kilomita 1700, usione Yanga iko ngapi kwenye CAF ranking barani Afrika. Kuanzia kwenye Ghuba ya Uajemi mpaka kusini mwa Afrika, Simba peke yake ndio tunawakilisha Afrika Mashariki na Kati upande huu wa CECAFA CAF Champions League. Nani kama Simba? Wao wameferi, wapo kwenye kombe la Ruza, wapo kwenye QT kule. Ukiferi shule ya shuleni sekondari au form 6, mzazi anakupeleka QT ukarekebisha maisha. Ndio Yanga wako huko. Yanga sio size yangu mimi, size yangu Wydad, size yangu Raja, size yangu Mamelodi. Ndio nakaa Ali, ndio nakaa nao meza moja na kuzungumza, sio Yanga utopaksi.
Shukrani.
Sijarizika, sijarizika, sijarizika. Wana Simba mpo?
Wanasema kwamba msimu huu hili ndio kombe lenu.
Yaani sisi Sio kombe letu.
Wao tu.
Yanga alikuwa atangaze ubingwa leo. Tunampa mechi hizi mbili kabakiza. Akipoteza hizo mbili ni sawa sawa mtoto unataka kumlisha afu kile chakula kinadondoka chini kwa sababu hawezi kukiokota. Ndio kitakachotokea hawa. Sawa sawa walikuwa wanategemea kula ugali na dagaa. Sasa wamekutana na mlenda, ugali unateleza mzee. Umeona? Kwa hiyo kilichotokea leo ndio kitatokea na mechi zinazofuata. Tayari wameloa.
Ubingwa njia nyeupe.
Ubingwa njia nyeupe nyeupe kabisa.
Mkandaji kakutana na kakandwa.
Sasa sisi tunachokifanya, tunachukua hapa Tanzania, tunachukua FA na tunachukua kule.
Mkandaji kakandwa.
Mnapajua hawa, nikisema kule mnapajua? Kimataifa Wydad kule.
Wydad
Tunampiga nje ndani. Nje ndani Wydad. Bwana Simba tushaamua. Yaani gari likishawaka halizimi.
Ongea chochote brother,
Yaani chochote naongea. Jamani mnanilinda?
Pia.
Tunakulinda. Nahitaji ulinzi mkubwa sana kwa sababu kitu ninachokiongea hapa kinaenda kuonekana sehemu nyingi. Kwa hiyo ulinzi jamani, washinde kunikaba huko.
Bana, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Tunaomba Simba.